Ndo haya hapa freestyle zinakuwa ni nyingi sana, alafu da bana, noma sana. This time around tunaambia kwa Dully Sparkle. Dully Sparkle.
Dully Sparkle.
Sparkle. Bana, mambo vipi?
Yeah. Fresh.
Unajua mtu akisikia Dul anajua kabisa huyu moja kwa moja, asipokuwa Abdulaziz, Abdallah, Abdurrahmani, Abdallah na nani, anajua kabisa ni Abdallah. Ila hii Sparkle hii natamani kujua Sparkle ilikujaje?
Umo umo mzee. Kwanza of course kitu cha kwanza ambacho ningependa kukizungumzia hapo hivi ni kwa hapo kwenye Dully hapo.
Yeah.
Dully ni jina langu ambalo ni Abdulaziz, umeona?
Yeah man.
Ambao ni jina langu hilo ambalo nipewa na mama yangu. Ukija kwenye Sparkle hapo hivi, Sparkle yani ni kitu kama kitu cha thamani ukiangalia, yani kitu cha thamani.
Okay, yani value fulani hivi.
Quality kwamba unajiproud wewe kama wewe yani. Ni kitu chenye uthamani fulani, kitu kinang'aa, umeona?
Okay. Yeah man.
Of course mimi nang'aa all the time kama unavyoniona, umeona?
Asa unaonekana miwani ya kutosha nini?
Mimi nang'aa.
Hivyo hapo yani.
Ushafahamu?
Yeah man.
Ndio inakuwa kama hivyo yani.
Okay. Natamani kujua pia kwa ufupi sana historia yako kwenye muziki ipo vipi yani?
Ndio.
Kwa ufupi sana. Yaani kama ni dakika 2 unaweza ukatueleza pia ilikuwaje ukaingia, ulivyoingia, umejipata wapi, umekutana na nani, amekupeleka wapi, kwa dakika 2.
Hapo imekuwa ngumu kidogo. Nipe hizo dakika 2 kwa sababu ni story ndefu sana, lakini nitajitahidi nitaisummarize hapo kidogo.
Yeah. Inabidi sasa tuisummarize. Aha.
Yaani kitu cha kwanza ambacho mimi mziki nimeanza kupenda since mdogo sana yani.
Yeah man.
Umeona? Nilikuwa napenda sana kuimba imba nyumbani. Of course mimi nimeishi na mama.
Okay.
Naishi na mama yangu na wadogo zangu kama hivyo yani. Sasa mimi nilikuwa napenda sana kuimba imba kama hivyo. Yaani ilifikia stage kwamba nimemaliza form 4, nikamwambia mama yangu mimi sitaki kwenda advance. Matokeo yashatoka nimefaulu, nikamwambia mimi sitaki kwenda advance, nataka nianze ni base na muziki.
Bana.
Mama yangu akaniambia wewe mpumbavu nini? Yaani wache kusoma kwa sababu ya muziki. Nikamwambia ndio hivyo, kwa sababu mimi sioni hata nikienda kusoma huko sioni ninachokisoma ni nini, naenda kutafuta nini. Akaniambia mama yangu ni kweli kicho ni kipaji chako, lakini fanya nenda kasome, baada ya kusoma mambo mengine takuruhusu utafanya muziki.
Yatajipata.
Nikasema sawa. Nikakubali, nimeenda nimesoma form 5 na form 6 nimemaliza. Baada ya kumaliza ndo mamangu kaniruhusu yani 2020.
Huko anakoenda sasa we mkubwa. Au sio?
Umeona? Mamangu akawa ameniruhusu sasa kwamba sasa hivi umemaliza form 6 basi fanya muziki. Ilikuwa nimemaliza mimi form 6 nimemaliza 2022, umeona?
22, okay.
2022. Baada ya kumaliza pale nikasema kwa sababu hapa hivi mamangu alikuwa amenilimit, sasa hivi akanipa uhuru. Acha nijitafute sasa hivi kipindi huu mwaka, yani huu mwaka 2022 sikuenda chuo.
Oh.
Nilipangiwa kabisa chuo niende chuo lakini sikuenda chuo. Nikasema huu mwaka nijitafute ili niingie rasmi kwenye game ya muziki.
Okay.
Umeona? Ndo nikajitafuta kama hivyo nikaingia rasmi kwenye 2022 hapo hivi nikaingia kwenye muziki mwaka mzima sijaenda chuo. Baada ya kujipata kidogo nikasema sasa hivi sasa nilikuwa nimesharekodi nyimbo 3 ndani ya mwaka mmoja.
Okay.
Nyimbo 3 nilikuwa nisharekodi hivyo zikawa zina sound hivyo. Of course mimi naishi Zanzibar, umeona?
Yo.
Mimi naishi Zanzibar. Ikawa hivyo media kama hivi zinakuwa zinaniita, nafanya interview, inakuwa kama hivyo. Of course yani watu wakawa wanani-inspire, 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 nikasema sasa kwa sababu sasa hivi kidogo nina watu, naweza nikaenda nikajiunga,
Chuo nini? Ukaenda kuongeza fans.
nikaendelea na nikaendelea fan base hiyo.
Okay.
Ndio ikawa kama hivyo.
Noma sana. Na mpaka sasa umeachia kazi ngapi yani? Official.
Official na ngoma sasa hivi 5.
5.
Official ya 6 ndo tarehe 19 mwezi wa 4 huu itakuwa out kwenye all music platforms.
Okay. Audio ngapi, video ngapi?
Audio zipo 4, video ipo 1.
Na hiyo ambayo inatarajiwa kuachiwa tarehe 19 mwezi wa 4, audio peke yake.
Audio.
Okay.
Maokoto.
Na Maokoto.
Maokoto changamoto si unajua?
Ndio hivyo tunaanzaga kujitafuta. Hata Diamond mwenyewe pia alishawahi kuuza, kama sikosei, ilikuwa ni chain ile kama sio pete ya mama yake. So yani ni changamoto ukiwa unaanza hizi game, au sio? Impact unaiona vipi? Yani mashabiki wanapokea kazi zako kwa kiasi gani yani? Ni vile ambavyo ulitarajia, imezidi au bado unaona kuna nguvu inahitajika kwa ajili ya kupush ili watu wengi waweze kupokea kazi zako?
Yaani kwa upande wangu mimi Mimi naona kabisa mashabiki wako kwenye right time. Kwa sababu mimi nilivyokuwa jana sio nilivyo leo. Umeona?
Yo.
Kwa hiyo yani kama katika hata ukiangalia kwenye fan base wangu kuna kitu unakiona kabisa kwamba kimeongezeka, kitu kikubwa sana ambacho mimi sikukitarajia kwamba yani ndani ya mwaka mmoja naweza nikapata yani maendeleo kama yani fan base wakawa wengi kiasi hicho. Kwa hiyo yani kwangu mimi nachoona kwamba yani muziki wangu mimi umeendelea in short.
Okay. Na nani ambaye anasimama kama supporter kwenye muziki wako?
Supporter ni mimi mwenyewe. Supporter ni mimi mwenyewe, labda na fans wangu wanaonisupport, wananipa ushauri.
One man.
Mama yangu kama hivyo.
So manake unamaanisha kwamba issue ya management kwako haijakaa sawa.
Haijakaa sawa kabisa.
Management ambayo unatamani kufanya nayo kazi, labda unatamani iwe na sifa zipi, yani izingatie nini ili muweze kwenda sawa?
Wakubaliane na matakwa yangu.
Yaani muelewane, msikilizane, taenda sawa.
Yaani sio kwamba mimi ni wanyenyekee wao. Tunyenyekeane.
Naomba sana. So mpaka saizi labda kuna mipango yoyote ya EP ama umeshaachia EP au album?
Hapana, kuna kipindi nilikuwa na mpango wa kuachia kweli album. Lakini kuna wana wakaja kanipa ushauri. Ni mwana of course sasa hivi naweza nikasema kwamba ni msanii mkubwa tu sasa hivi, Bando MC.
Bando MC.
Unajua Bando MC ni mmoja ya mabrother ambao wananisupport sana. Wananipa ushauri, mdogo wangu fanya hivi, fanya hiki, fanya hivi, hivyo yani.
Okay.
Kwa hiyo yani aliponipa ushauri akaniambia, wewe sasa hivi unaweza ukatoa album ikatoka ngoma moja tu.
Sawa sawa.
Zingine zote uko umekula hasara. Kwa hiyo wewe fanya kuna unaachia moja badala ya nyingine. Utakapokuja kufikia hiyo stage ambayo unahitaji wewe ya kutoa album utatoa.
Yaani maana kila ngoma unayoachia itakuwa inasikilizwa.
Ndio, ndio.
Sio jiwe fulani likiitika watu wanaishi nalo lile afu albamu wanakuwa wamefanya hivi.
Ndio hivyo sasa inakuwa hasara ile.
Noma sana. Tukirudi kwenye latest project ya mwisho ambayo umeachia inaitwa Sorry, si ndio?
Bado hiyo ndo tarehe 19 itakuwa out.
Okay.
No, no. Project ambayo nimeiachia soon hapo ilikuwa no no.
Oh, no, no. No, no. Idea ya no no ilikuwaje yani?
Babu kubwa sana. Unajua no no idea yake ni story moja ambayo yani ukisikiliza kwanza ile ngoma ile, yani kuna vitu vingi sana nimevimba ambavyo sisi kama wasanii, ukiachana na sisi wasanii, yani watu wanaotuzunguka kama hivi, mtu yeyote anakutana nayo ile hali. Kwa sababu ukiangalia kuna kitu nimekiimba mle kwamba unajua katika safari ya maisha unaweza kuwa unafanya kitu wewe unakiona kina impact, lakini kuna watu wanakiona kama vile unapoteza muda. Umeona? Hasa wanapokuwa wanakusema kama vile, yani wewe kama una moyo mdogo unaweza ukakata tamaa.
Okay, yeah.
Unasema, aisee. Sasa mbona mimi, mbona watu wanikatisha tamaa wanasema napoteza muda.
Namna gani sasa?
Lakini ukisikiliza ile no no inamaanisha kwamba yani usikate tamaa, wewe unachokiamini wewe pambana nacho.
Pambana nacho. Okay.
Kwa sababu kuna mstari nimesema kwamba usiwasikilize wanaokusema kwa sababu midomo yao sio nini?
Noma.
Noma sana.
Mwandishi ni wewe mwenyewe?
Naandika mimi mwenyewe.
Producer kasimamia nani?
Maproducer wapo kama watatu hivi, maana nakuwa napenda sana kuwa na test ladha tofauti tofauti za maproducer ili kupata kitu bora, umeona?
Yeah man.
Kuna Chico Beats nimefanya naye ngoma mbili. Kuna Pramba nimefanya naye ngoma moja, nahisi Pramba unamfahamu vizuri.
Yo.
Pia kuna Saili Music ambaye anajiita Terminator, pia nimefanya naye ngoma mbili.
Noma sana.
Hatari.
Okay, that's good pia. Na mbali na music pia unapiga mishe gani nyingine ambayo inakuingizia kipato, kwa sababu umesema saizi upo chuo na sijajua kama pia upo kwenye wale watu wa maboom nini na vitu kama hizo hapo. Waga tunasikilizia sana. Wewe mwanangu fingerprint zimeitika uko vipi? Namna na vitu kama hizo hapo. So natamani kujua unasoma na at the same time pia unafanya muziki.
Kuchanja.
Kuna shughuli yoyote ya kiuchumi ambayo unaifanya kwa ajili ya kukuingizia kipato ili uweze kuingia studio na kukamilisha issue nzima ya music, kwa sababu umesema unajitegemea wewe mwenyewe?
Ndio, ndio.
Unapiga mishe gani yani ya kiuchumi?
Mimi nafanya guiding.
Guiding.
Tour guide.
Okay, wapi hiyo?
Zanzibar huko.
Au nyumbani.
Nyumbani. Kwa hiyo kama nikipata kama likizo kama hivi Naingia na connection na mahoteli, naenda natembeza watalii kama hivyo. Inakuwa kidogo inanipa chochote kitu.
Okay. Noma sana. Kwa ufupi sana, ilikuwaje ukaingia kwenye hii fani na nini ambacho kilikupendeza na ilikuwa ni rahisi kiasi gani kwa wewe kuweza kupata connection kwenye hayo mahoteli na ukawa unafanya hicho ambacho unakifanya?
Bro, unajua katika kila kitu kinahitaji utayari. Yaani jambo lolote unalotaka kulifanya, kwanza wewe binafsi uwe tayari. Of course kuna mwanangu mmoja anaitwa Poch. Aliniconnect, akanambia, mdogo wangu, kitu kimoja ambacho unatakiwa ukifanya hapa. Kwa sababu yani akanambia wewe Kiingereza unaongea, umeona? Kiingereza unaongea, unaweza ukajifunza kidogo japo Kiitaliano. Ukishafahamu Kiitaliano pale hivyo unaweza ukafanya hiyo kazi, inaweza ikawa inakuingizia chochote kitu. Sasa nikawa nimemsikiliza, nikachukua kozi ya miezi 3 Italian, nikawa nimesoma soma hapo hivi.
Okay.
Baada ya kusoma ndo jamaa akaniconnect moja kwa moja. Huyo mshikaji ni tour guide, yani pia naye ni tour guide. Sasa at the first time nilikuwa naenda kama chawa. Akiwa anaenda na wageni mimi namfuata, nipo naye. Kwa hiyo yani katika ile ikanipa uzoefu. Baada ya kunipa uzoefu ndo nikaanza na mimi kufanya, nikawa dependent.
Noma sana. Shout out sana man. Shout out sana kwa mshikaji ambaye alikutrain, alikushauri, ukaenda ukapiga kitu na kikajipa, au sio? By the way, Kiitaliano kinapanda.
Somehow kidogo, for instance mtu akija tunaweza tukazungumza.
Bana, hebu waongelee watu Kiitaliano, waambie bwana, endelea kusikiliza show ya Funky Friday kwenye +255 Global Radio.
Hatari sana. Hatari sana.
Hebu tupigie hiyo kwanza Kiitaliano.
Kiitaliano. Mtasema na wadanganya sasa ndo ubaya. Au unasemaje bwana?
We piga, wataalamu wapo.
Piga, kuna wasikilizaji huenda labda kuna
We piga. Wataalamu wapo bwana, alichokisema ni cha kweli, cha kweli.
Naam.
Kama ni tour guide huwezi kutudanganya, naamini.
Sure.
Kwamba mwambie msikilizaji kwamba karibu kusikiliza show ya Funky Friday. Au mwambie tu seme endelea kusikiliza radio yako ya 255 Global Radio.
Kwamba endelea kusikiliza.
Radio yako au endelea kusikiliza 255 Global Radio.
Okay. Yaani kikubwa ambapo hapo hivi unaweza ukasema shortcut tu.
Yeah.
Unaweza kumwambia bienvenue.
Ambayo manake
Tujumuike pamoja.
okay.
Au karibuni. Unaweza ukasema bienvenue, nasema kitu kama hicho. Yaani mtu anakuwa amekuelewa yani kabisa.
Bana.
Kwa sababu mtu kama hivi wasikilizaji wanatusikiliza, umeona?
Yeah man.
Kwa hiyo ukiambia bienvenue direct kwamba ishaenda direct kabisa kwamba ameshatukaribisha mwana, tuendelee kusikiliza Global.
Tuendelee kusikiliza. Bana, shout out sana. Naenda kujifunza Kifaransa, Kiitaliano. Hey, jamani. Sasa kama nitakuwa tour guide hapana. Na mimi nitakuwa na inabidi sasa niwalete kidogo Waitaliano na Wafaransa alafu tuishi nao pamoja, au sio?
Unaoshare share.
Sure.
Sure, sure.
Post yako ya kwanza kwenye Instagram kwa mwaka 2023 ndio imeanza.
Ndio, ndio.
Natamani kujua Instagram yako ulifungua mwaka 2023 au ulifungua kabla ukafuta ukaanza mambo mengine na vitu kama hizo hapo?
Yaani mimi akaunti yangu ya Instagram ambayo nilianza nayo mwanzo before nilisahau password of course. Baada ya kusahau 2023 nilipoingia kabisa kwenye game ndo nikawa nimefungua hiyo unayoiona hiyo ambayo ina Dully Sparkle hapo mbele ina 3.
Okay. Okay.
Hiyo ndo akaunti yangu ninayoitumia.
Kwa hiyo maana yake ni ili yani kwa ajili ya malengo ya kimuziki ndio ambayo alikupush kufungua account ya Instagram.
Ndio, ndio.
Okay, noma sana. Na sawa, haina shida. Upande wa management pia kwa wewe upo vipi?
Upande wa management kama hivyo nilivyokuambia, mimi ni dependent.
Unajitegemea.
Najitegemea, nafanya mziki, chochote ninachokipata hivyo tunagawana na maproducer kama hivyo. Tutakachokipata hivyo tunamshukuru Mungu.
Noma sana. Dream yako kubwa kwenye muziki ipo vipi yani? Unatamani kufikia malengo gani kwenye sanaa yako ya muziki?
Yani kikubwa sio yani mimi katika mziki wangu shida sio kupata pesa wala kuwa maarufu. Kikubwa ni ule ujumbe nakuwa nawapa wananchi au mafans. Je, unawaridhisha? Kikubwa mimi ni kuwapa burudani wasikilizaji.
Okay. Burudani tu.
Hayo mengine yanakuja automatic tu.
Sure.
Okay, ukizungumzia issue nzima ya muziki, muziki kwa saizi umekuwa ni lazima uzungumzie issue nzima ya promotion.
Yeah.
Natamani kujua kwa wewe upande wako promotion unafanya kwa kiasi gani au unatumia njia zipi kufanya wadau wa muziki wa kufahamu zaidi?
Mimi natumia platform nyingi. Huwa na for instance nikitoa kazi kuna DJ Tifa kama unamfahamu, huwa namtumia huyo.
Yo.
Sometime kuna mshikaji anajiita Quio, kitu Quio somebody, manager Quio, kitu kama hicho. Pia huwa ananisaidia katika kupromote kazi zangu.
Okay.
Yeah, na wadau kama hivi natuma linki, vitu kama hivyo, watu wanashare upendo.
Watu wanaishi nazo. Noma sana. So mtu akihitaji kuzipata kazi zako, lakini pia kazi ya Sorry ambayo inatarajiwa kuachiwa tarehe 19 mwezi wa 4, anazipata kazi zako kwenye digital platforms zipi?
Ndio. Hatari sana. Unajua nyimbo zangu mimi zipo kwenye platform zote.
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 Haujabagua.
Ndani ya nchi na nje unazipata.
Okay, noma sana. Na mtu akitaka kukupata pia kwa ajili ya kufanya kazi,
Anaweza kaja akan-DM Instagram page yangu, naenda kama Dully Sparkle. Yeah.
Dully Sparkle kwa DM.
Utanipata. Pia kuna contact pale nimeacha.
Okay, noma sana. Neno la mwisho kwa mashabiki zako before hatuja sign out.
Kikubwa waendelee kutupa support. Unajua mziki sasa hivi hauwezi ukafanya mziki wewe kama wewe.
Yo man.
Mziki inahitaji watu. Na watu ni kina nani? Ni wewe msikilizaji unayetusikiliza hapa.
Yo.
Ndio utakaye tufanya sisi tupate kujulikana, sisi tupate kula. Ushafahamu?
Noma sana.
Ndio inakuwa kama hivyo.
Okay. I hope vitu vimeeleweka, sio mpaka tutumie nguvu nyingi sana. Mwanangu pale sio kwamba nimekusahau, sijakusahau.
Sawa sawa.
Naona kama dakika 2 3 fulani hivi. Hebu jitambulishe kwanza, unaenda kama nani, lakini pia wewe kwa Sparkle unasimama kama nani?
Kabla hajajitambulisha nimtambulishe mimi.
Itakuwa ni vizuri akijitambulisha mwenyewe. Mbona kama sasa wewe ndo manager?
Okay, hamna shida.
Sawa kabisa.
Yeah.
Naenda kwa majina, naitwa Abracadreza Thompson.
Toba. Sawa, tuachane na hilo. Wewe kwa Sparkle unasimama kama nani?
Kwa Sparkle mimi nasimama kama designer.
Au designer.
Designer wake, yani kama mtu namdesignia kwamba unavaa kitu gani, kama sehemu kwamba anatoka anaelekea sehemu kufanya kabla kazi, labda anataka kwenda kushoot hivi.
Okay.
Ndio.
Unajua zamani kitu ambacho kilikuwa kimejengeka kwamba ilikuwa designer ni mtu fulani ambaye anaingia ndani anashona nguo mwenyewe, anafanya nini mwenyewe. Lakini sasa hizi inaonekana kama designer ni wewe mwenyewe uwezo wa kumtafutia mtu kutokana na tukio ambalo anaenda kulifanya.
Ndio, ndio.
Ukamtafutia nguo ambayo ikaendana na ile pia, kumbe ni kumdesign.
Like sehemu anaenda. Ndio.
Noma sana. Kwa hiyo inawezekana hata ujio wa leo designer umesimama.
Ndio.
100%.
Bana, tutapiga picha, itaeleweka tu. Au sio? Noma sana.
Sawa sawa.
Ilikuwaje ukakutana na Sparkle?
Mimi na Sparkle tumekutana chuo, yani tumeanza kufahamiana chuo. Make tupo hapo NIT Mabibo pale.
Yo.
Tumekutana kozi moja, darasa moja. Sasa kulingana na vile yani design ninavyovaa mimi nikamuona kama na mwanangu kama tunaendana vile.
Mbona kama tunaendana hivi?
Nikasema kodi bona kama tuna share kodi moja, aina fulani hivi ya kodi ambazo tunaendana. Ndo tukakutana hivi, tukaanza kutengeneza ukaribu kwamba ndo akanielekeza kwamba mwanangu mimi naimba, ikawa hivyo na hivyo, ndo tukashare contact nini na ukaribu wetu ukaanzia hapo.
Okay, noma sana.
Ndio.
Natamani umchane Sparkle kitu kimoja ambacho ukipendi kutoka kwake, yani ndio vile tu basi, kwa sababu mwanangu mimi na tunafanya kazi mapartner, lakini kuna kitu fulani mwanangu waga unanitoaga mchezoni sana ukizingua yani.
Kitu cha kumwambia labda kumchana ni kwamba pale nakuta nimemwambia kwamba mwanangu vaa kitu fulani, afu yeye akasema hapana mwanangu mimi nakukatalia. Hiyo haiwezekani.
Hicho tu yani.
Hicho tu. Yaani kwamba
Wewe umeshamuona kwenye jicho lako afu yeye anataka kuleta habari zake.
ndio nimemwambia kwamba hiki kitu ndo kinakufaa sehemu unayoenda. Lakini anataka kuleta uswahili kwamba mimi nitavaa kitu fulani. Sasa unakuta kama ameingilia majukumu.
Anaingilia majukumu.
Kwa hiyo unajikuta umemind sometime hivi. Sema unakubali kishikaji tu. Basi poa mwanangu, kwa vile umeamua fresh.
Noma sana.
Ndio.
Bana, fresh sana mwanangu, designer kama designer. Jina lako la kwanza limenishinda kunitaja.
Ndio.
Nakumbuka sijui Thompson, sijui kitu kama hicho, lakini
Abracadreza. Abracadreza.
Abdakadriza.
Ndio.
Haya majina ya kugoogle haya. Bana, haya majina. Haya majina ya kugoogle.
Sawa sawa.
Mwanangu nataka tumalize na drill.
Sure.
Au sio? Kwa dakika 2.
Unyama. Poa poa poa.
Yaani tukimaliza hii tunafunga, tuna sign out yani.
Poa poa poa.
Sawa. Nahisi kama kuna kitu cha ziada pia vitu tukifanya alafu unyamwezi uzingatiwe, kila kitu kikae poa.
Kabisa mwanangu.
Nakuletea tena headphones.
Poa poa.
Utaniambia kama inasikika. Inasikika hiyo?
Yeah.
Okay. Au tumefisha familia? Aha.
Yeah. Wanangu 26. Yeah. Skiza. Skiza. Yeah. Yeah. Skiza. Kuzi. Wote hamnikuti. Skiza. Stupid. Wote hamnikuti. Skiza. Stupid. Wote hamnikuti. Wote hamnikuti. Yeah. Ugali wa kusukuma na wiki. Sikiza nafanya muziki. Mtoto na tali hulipi. Cheki ninavyochana shabiki. Oripi, rafiki. Wanakuja tu kwa muziki. Hatari ukifanya shabiki. Shabiki, jia. Sikia, ukiniona kabisa kolapo unavyofanya kiasi S don't care. Cause na trap kali, chizi wanafanya less don't care. Cause naweza kupita na mistari, yani ni no I don't care. Majitu wanakuja na freestyle kali, machizi wanafanya don't care. Stupid, chezo, taniona unikuti. Trapper, jinsi navyopita tu nikuti. Nkiwa klabu mchizi nimetinga suti. Cheki navo bang na paka na parashuti. Jia, stupid, waiter leta ganja. Tupo club na machizi tunaluka viwanja. Yeah, waiter, bia za kiganja. Machizi wanaluka tunasaka tumikwanja. X, leo, mbona una shobo? Kwanza umekondana mwili tumebaki robo. Eti unavoringa mtoto tunajiona modo. Mwenzako na pesa tu nina changa kidogo. Nikiwa global machizi anasema eti leo mimi ninatisha. Cause naweza kufikisha pale ambapo hamjafikishwa. Cause na trap kali kwenye trap ninachana tu maisha. Naweza kuchana kama mbuzi kama rapture leo namfikisha.
Hey.
Cause na mziki unakuja kidogo kinona napita kama lunya. Hatari nafanya na mistari kali chizi ninavyoitafuna. Hatari na play kazuna cheki napeleka mizuna kalunya na freestyle rapa kama mimi dele hakuna. Wakinena tulia chizi naumia cause don't care press no fear. Freestyle nazopita na machizi ndo wanachukia. Hatari ukifanya ndo wanachukia. Trap kali kama verse na gear. Cause naweza sukuma na mchizi anakuja kona bia. Waiter, reta, leta tu kidogo. Waiter, reta bia imebaki tu robo. Waiter, namtaka waiter ambaye tu ni modo. Waiter, tuliza bank tunaleta zogo.
Eh.
Waiter, leta bia za kijanja.
Eh bana eh.
Jia, yeah, chill.
Au sio?
Jia. E bwana. Jia, jia, jia. Woo!
Eh.
Hakuna kama mimi, hakuna. Hakuna kama mimi, hakuna.
Wey.
Oya ji, hakuna kama mimi, hakuna.
Kuna. Hakuna.
Sikia, ukiniona kabisa naweza kupita, mistari ninavyoitingisha, freestyle nafikisha, nafikisha wasipokufika, rap kazi nawatisha, nakuja kama nabisha, kidogo permeka ya lunya tu wanakisha, kozi kiniona kidogo, tali na free free kidogo, cheki nakuja kambogo, freestyle za komodo, hatari nafanya robo, freestyle kama mbogo, mbogo, rogo, sikiza.
Hey.
Kozi na biti ya lunya, style kama mimi hakuna, cheki ninavyotafuna, mistari da breeze na kuna, mrembo anakuja kukuna, hakuna, tafuna, kozi witali na buna, na bonus, na bonus, tia, punch kama rapture, uwezo wa pumzi kantina wakacha, balance the price, monison wanajua tudako nilivyokiwasha, kuchana nimeanza zamani, kuni compare blaza nakosea, eti na freestyle kama nani kuni compare blaza nakosea.
Punch kali kama nani, na chana Tanzania money, hatari ka France of pani, check lo global ninawapa burudani, hatari ukifanya kama nani, hakuna, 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 hakuna.
Hakuna. Hakuna. Hakuna we, hakuna.
Jia punch kali kama lapcha, uwezo wa pumzi kanti na wakacha, balance the price money center wanajua tudako nilivyokiwasha, kuchana nimeanza zamani kuni compare blaza nakosea, eti na freestyle kama nani kuni compare blaza nakosea, sikiza emodo robo mchize naleta shobo emodo machizo freestyle tena kidogo, hatari kifanya na mbogo, trap killer kama gogo, trap killer kama zogo, chia sikiza hapa nilipofika kidogo tuna trends, kozi nina panchi
Yeah. Hey. Hey.
Yeah.
kali kama Rapture Benz, cheki napopita mdogo tunakosa pens, na maniga nawambia kwanza wani wezi lipotoka mbali.
Hey. Wey. Hey.
Ya mwisho.
Oya, oya, umetisha sana, umetisha sana.
Noma sana, noma sana.
By the way,
Poa poa mkali.
watu wameenjoy sana na kila kitu kimeenda, unyamwezi ni mwingi sana, au sio?
Sure bro.
Mimi nashukuru kwa time yenu pia, na naweza nikasema pia asante sana kwa msikilizaji wa Plus 255 Global Radio ambaye ulikuwa na mimi kuanzia mishale saa 12 kamili mpaka saa hizi kama 53 fulani hivi dakika kasoro 7 fulani hivi, alafu mambo yaende hivyo hapo, au sio?
Sure.
Shout out sana kwa wewe, lakini pia shout out sana kwa yule ambaye umemcheki alafu naye akamcheki mwanae alafu akamcheki mwanae, wote wakafungua Plus 255 Global Radio. Funky Friday. See you another next Friday. Namaanisha Ijumaa ijayo kuanzia mishale ile ya saa 12, alafu zitakuwa ni nyingi sana. So hivyo maneno yasiwe mengi sana, niite H plus underscore Hasich, the only copy remain in town. I'm the voice Mr. Right Now. Mpaka kipande hicho hapo cha Ijumaa ijayo itakuwa unyamwezi ni mwingi sana. Tusisahau kufollowliana kwenye mitandao ya kijamii, au sio?
Sawa.
Enjoy the show, lakini pia nataka niseme pia goodbye, au sio? Ngoma ambayo nakuacha nayo ni ngoma ya nataka nikuache na Salfa, alafu pia tutapita na mwanetu pale no alafu unyama utakuwa ni mwingi sana, au sio? Hiyo hapo mdundo, enjoy nao, sisi tunakuacha nao. Goodbye.